Naendelea na sehemu yetu ya tatu ya kutazamia yale hitilafu ndani ya kitabu cha Qurani. Naam, sehemu yetu ya kwanza na ya pili zilijikita katika sayansi, na hii pia sehemu ya tatu itajikita katika sayansi, lakini safari hii ni sayansi ya kibiolojia. Ya kwanza ilikuwa ni sayansi ya jiografia. Hii sehemu ya tatu nitaleta hitilafu ambayo tunaona kabisa inakiuka ukweli unaojulikana kwenye sayansi ya biolojia. Tunasoma sura ya 86, hii Suratul Tariq aya ya 5 mpaka ya 7. Nitakusomea tafsiri zote mbili za Albarwani na Alfarsi. Naanza na Alfarsi, anasema hivi: hebu na ajitazame mtu ameumbwa kwa kitu gani? Ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa, yatokayo katikati ya mifupa ya mgongo na kifua. Ameweka kwenye mabano mbavu. Sasa huyu ni Alfarsi. Albarwani yeye anasema hivi: hebu najitazame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani? Ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa, yatokayo baina ya mgongo na mbavu. Kwa asiyefahamu labda hapa Allah anazungumzia kuhusu manii, hizi mbegu za kiume. Anasema zinatoka kwa kuchupa. Labda kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba mwanamme anapokuwa anafika kileleni, haya manii yanatoka kwa spidi, yani anachupa. Na haya manii kwa mujibu wa Allah anasema yanatoka baina ya katika mbavu na mgongo, kwamba ndipo sehemu ambayo yanatokea. Sasa sijui mtu yote ambaye amesoma biology kwa udogo tu anaona hii ni shaka kubwa. Kwanza mambo kadhaa. La kwanza, ili mwanadamu aweze kutoa haya manii lazima awe amebalehe. Kwa hiyo huyu tunamzungumzia ni mtu ambaye amekisha kuwa mtu mzima, ameshafika pahala, amekuwa, ameshakuwa amebalehe, na ndio ambaye anaweza kutoa haya maji. Chini ya balehe, watoto wa kiume au wanaume hawawezi kutoa haya maji. Lakini Allah anasema maji haya yanatoka katika eneo liloko baina ya mgongo na mbavu. Au huyu Alfarsi anasema kifua, lakini anaweka neno pale katika mabavu, katika mabano anasema mbavu. Vyovyote vile. Lakini je, ni ukweli? Muislamu, karibu tuelezee, je, huyu Allah amepatia? Na unadhani Allah angelikuwa ndo mwalimu wako wa biolojia ukakutana na mtihani leo, unadhani ungetoa jibu hili, ungepewa maksi au ungenyimwa maksi? Karibu tupe jibu.